Watanzania wenzangu, poleni kwa janga lililotukumba la ndugu zetu wafanyabiashara, vijana wenzetu wanaoishi na kufanya biashara Kariakoo baada ya kudondokewa na ghorofa. Kikweli nimeumia sana, nipo Dodoma, nilitamani angalau na mimi nishiriki kwa namna moja au nyingine, lakini nimeshindwa. Lakini Mungu ndo anayejua, na Mungu awatie nguvu vijana wenzangu ambao mmejitolea kwa moyo mmoja. Wengine hamna uzoefu na maisha ya uokoaji, wengine mlikuwa mateja, wengine mlikuwa mnadharaulika, lakini baada ya janga lote hilo mmeungana kwenda kuwaokoa ndugu zetu. Poleni sana, poleni sana, poleni sana, na Mungu aendelee kuwaongezea kila hatua ambapo mnakuwa mnatembea, hatua zenu ziwe mikononi mwa Mungu. Ndugu zangu, vijana wenzangu, wazee wangu, kila jambo tulifanye kwa kumtegemea Mungu. Naamini kwa Mungu ndo kila kitu. Fikiria kwa mfano kama hawa watoto walikuwa hawana hata simu, lakini Mungu amewasimamia mpaka amewaokoa. Tanzania wote na wote mliopo nje ya Tanzania ambao sio Watanzania, jamani, hili ni janga kubwa sana, ni janga kubwa sana jamani. Poleni sana, poleni sana, maana kuna wengine wamepoteza wapendwa wao, wamepoteza ni basi tu, lakini sina budi kusema Mungu asante, Mungu asante, Mungu asante. Na kingine nawaomba sana, naombeni sana, tuwe wavumilivu.